Tukabadilisha baadhi ya vifungu pia kwenye kanuni, na mara ya mwisho ya juzi tukawa na kanuni mpya ya marekebisho ya mwaka 2020 ambayo ilitangazwa kwenye gazeti la serikali tarehe 3 mwezi wa 7. Kwa hiyo tukaanza kutekeleza. Sasa cha kushangaza, ndio maana sasa ndugu yangu kutoka TAMISEMI naomba unisikize vizuri kama ulivyokuwa umesema. Kanuni ile ni nzuri, lakini ndugu zangu maafisa uvuvi kutoka kwenye halmashauri sijaelewa mnafanyaje hayo mambo. Kwa hiyo ilivyoanza kutafsiriwa, na kwa sababu ilishatangazwa kwenye gazeti, na maana utekelezaji unaanza, tumepata matatizo kweli kweli ya tafsiri ya kanuni zile na marekebisho yao. Na kuthibitisha hili, ni jana tu tukapata mbunge kutoka Ukerewe. Kuna mtu anatoka Ukerewe? Watu wa Ziwa Victoria, wavuvi kutoka Ukerewe mpo? Eti wanaambiwa kwa kanuni ile hawaruhusiwi tena kuvua dagaa wakati wa mbalamwezi, ikifika saa 6 tu waondoke. Jamani, mnaelewa? Hii si sawa. Na kwa vyovyote vile ninapokutana na wavuvi, mniwie radhi kidogo. Hapa ndipo kuna ugomvi. Sasa hawa watu hawa kiutawala na kiutaratibu wako chini ya, ni lazima sisi tupitie kwa nani? Kwa wizara ya TAMISEMI. Lakini hamtusaidii sana kwenye kutafsiri sheria. Basi kaeni. Kwa hiyo ndugu yangu kutoka TAMISEMI tunayo kazi, na bahati nzuri miaka ya mwanzo ile kama miaka 3 iliyopita tuliambiwa, tuliagizwa tuwasimamieni hao watu hao walioko kwenye halmashauri. Tulikuwa sekta mbalimbali, wenzetu sekta ya ardhi nadhani unaelewa, si ndio? Na sekta gani ile? Maji. Sasa tulipokutana na TAMISEMI kwenye lile agizo, tumekaa vikao vingi sana, vingi kweli kweli. Ikafika mahala aliyekuwa mkurugenzi wa uratibu na nini umesema? Sector coordination, ambaye kwa sasa ndio DPP, ndio mkurugenzi wa sera na mipango katika sekta. Na nakueleza kabisa kwamba Dr. Komba sasa hivi hata kuwepo ni shahidi. Kwa hiyo kuna haja ya kuliangalia hili swala ili kusudi kama ulivyosema wewe ukaona Bagamoyo hakuna afisa uvuvi, kumbe afisa uvuvi upo, sisi tunajua, lakini wewe hujui. Lakini pia nimetoa huu mfano wa tafsiri hata hizi za kanuni, na kwenyewe hatufanyi sawa sawa. Sasa ukishafika hapo kuna tatizo. Na sisi sasa ubaya ni kwamba tumetatua kwa 100%, kwa sababu wavuvi wadogo wadogo wako wapi? Wako TAMISEMI. Kwa hiyo hata huu mwongozo utakapokwenda kutekeleza, mwenyekiti unatengenezea, hebu tuliangalie hilo kwenye mwongozo likaeje. Sawa ndugu zangu, kuna maneno ambayo kwa kweli lazima tuyafanyie kazi.
Majina yangu naitwa Upendo Amidu, Mimi ni afisa uvuvi kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, makao makuu Dodoma. Kimsingi leo ni siku ya wavuvi duniani. Inasherekewa kila mwaka tarehe 21 mwezi wa 11. Sasa mwaka huu tumechukua hii fursa kusherehekea siku ya mvuvi duniani kwa kufanya mapitio na kupitisha mpango wa kutekeleza mwongozo wa hiari wa kusimamia uvuvi mdogo. Kama tunavyojua kwamba uvuvi mdogo nchini kwetu ni jambo la muhimu sana, ni kitu kikubwa, na asilimia kubwa zaidi ya asilimia 98 ya wavuvi wa Tanzania ni wavuvi wadogo. Kwa hiyo siku ya leo mpango unaopitishwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huu uvuvi mdogo unakuwa madhubuti, lakini pia unaleta tija kwa wavuvi, lakini na kwa nchi kwa ujumla.
Katika kikao hiki ambacho leo tunajadili hiyo rasimu ya kuwashirikisha wavuvi wadogo wadogo, ambayo rasimu ambayo tumefadhiliwa na FAO, shirika la chakula duniani. Kwa kweli ninaunga mkono sana hizi jitihada za serikali ambazo zimezifanya, na sisi kama wadau wa wavuvi wadogo na wadau wa serikali tutahakikisha kwamba rasimu hiyo lazima tuiweke katika utekelezaji wetu wa kazi kama mashirika ambayo yasiyokuwa ya kiserikali, kwamba tutakuwa sasa na mfumo ambao unaeleweka. Jambo likifanyika pwani na hilo hilo litakuwa linafanyika kwenye maziwa makuu, jambo likifanyika kwenye mito na hilo hilo litakuwa linafanyika pwani. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mpango mzuri sana ambao utawezesha wavuvi na jamii ya uvuvi kwenda kwa pamoja katika utekelezaji wa hili swala.
Kuna baadhi ya maeneo ya uvuvi, baadhi ya maeneo ya mavuvi ambayo kutokana na uvuvi wa kupindukia idadi ya samaki imepungua. Kwa hiyo tasnia ya ukuzaji viumbe maji inaweza ikaenda kupandikiza vifaranga vya samaki ambavyo vimezalishwa na tasnia kwenda kufufua yale mavuvi ambayo yanakuwa yamechoka kutokana na uvuvi wa kupindukia. Na hivi vitu vinawezekana na vinafanyika katika maeneo mengine, na bahati nzuri na kwa Tanzania vile vile tumeanza katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo naziona kwamba hizi ni tasnia mbili ambazo zinategemeana sana na zinaweza zikajipa faida kubwa zaidi kwa kufanya kazi kwa pamoja.